Kulikuwa na conversation ambayo tulikuwa naye ya kwamba kwanza kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwa lazima tuusuluhishe ndani ya chama cha ODM. Na kusuluhisha mgogoro huo ulipelekea kwamba tulianzia mikutano hii yetu kwenye ngome ya chama cha ODM ili tujue vile ambavyo nimekuelezea. Lazima kiongozi ujue wananchi wanasimama pande gani na uwasikize na wao. So tulianza na kwanza wanachama wa ODM kutembea katika hizi ngome ambazo zimekipa chama support kwa muda huu wote. Na nikidhani tumefurahishwa na yale mapokezi ambayo tumepata katika maeneo ya Pwani, maeneo ya Western, maeneo ya Nyanza. Na tuko sasa na ile confidence ya kwamba wengi wa wanachama wa ODM wanakubaliana na mawazo yetu kuhusu mustakabali wa chama ama the future of the party. Wengi maadili ambayo tuliachiwa na Mheshimiwa Raila hiyo. Na nimekuelezea kwamba tunajua kwamba map ya Kenya lazima Wakenya wote wafikishiwe huu ujumbe. Kuna wale watakubaliana na sisi, kuna wale hawatakubaliana na sisi, lakini lazima jukumu letu kama viongozi, kwa sababu ukichukua uongozi wa taifa, wewe si president wa pahali pamoja, wewe ni rais wa kila mahali. Kwa hivyo kama unataka kutoa uongozi wa chama, hata wale ambao hawakuungi mkono, lazima uwaelezee maisha yatakaa vipi chini ya uongozi wako. So tutaenda kila mahali. Ile ndio hakikisho ambalo nataka kutoa. Na uamuzi wa jinsi tunatembea ama pahali tunaenda haufanywi na Sifuna peke yake, kwa sababu hii movement tuko wengi na sisi wote tuna own hii movement. Na ukitaka kusucceed, consult watu. So kuna watu ambao tuna consult, na nimekuambia sisi sio experts wa mlima. Kuna watu wanasema hii mlima lazima uanzie kwa gate. Na ukiuliza gate ni wapi, kuna wale wanasema ni hapo Githurai, kuna wengine wanasema ni Thika.
Yes, Githurai.
Unaelewa, eh?
Yes.
Sasa lazima muwasikize.
Lazima kwanza uconsult pande hii na pande hii.
Kwa sababu kuna watu wale pale ambao wameelewa haya maneno, na ndio maana tunasema tutafanya consultations. Nimekutajia hawa viongozi wa Mlima Kenya, haswa wa ODM wakiongozwa na Dickson Manyara. Anakupa advice, anakuambia huwezi anzie huku, uanzie huku, ama tufanye hii na hii, tutembee na huyu. Na sisi kwanza kabisa unajua kuna ile wanasemaje? Yani there is a lot of interest kutoka kwa viongozi wengi kuungana na sisi, kutuandalia mikutano katika maeneo yao. Hatujakataa wageni kwa sababu hiyo ndio movement. That is how you grow a movement. Lakini wale wenye tumetembea nao wasidhani tumewasahau. Kwa mfano ukiniona na Jeff leo, usifikirie sasa nimesahau Manyara.
Umesahau.
Hapana. All those people wale watu wetu kule Meru kwa mfano, Mheshimiwa Jack Munoru. Kuna wazee wetu wengi pale ambao wanatuguide kuhusu jinsi ambavyo ya kufanya siasa katika maeneo haya. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hatuachi mtu yote nyuma. Hata wakati ambapo wengine wanajiunga na huu muungano, wale ambao wametembea na sisi muda huu wote, hatutawasahau na tutawashirikisha katika mipango hii yote ili iweze kufaulu.
Thank you very much. Ucio nĩ seneta wa mũciĩ.